160 wa shule iliyo kwenye hospitali hiyo kufurushwa na watu wanaodaiwa kuwa wahuni wa kukodishwa. Mwanahabari Cecilia Wakesho anaripoti kwamba mwanafunzi ama wanafunzi hao, wengi wao wakiwa ni mayatima, sasa wamelazimika kupewa hifadhi wakisubiri mzozo huo kusuluhishwa.
Walikuwa wamebebana na mabegi yao tayari kukata kiu cha masomo ilivyo ada kila muhula. Hali ikawa sio hivyo, hii ikiwa mara ya pili tangu shule kufunguliwa wiki jana, ambapo wanafunzi hawa wa shule ya St Mary's wanafurushwa na wahuni wanaodaiwa kukodiwa na uongozi mpya wa hospitali hiyo.
Some of us have been beaten, some of us have been injured, some of us have even been taken to the hospital.
We are just students. How can you even attack them? They are goons, they are beating us with stones. We have just come to ask about our school. What is wrong with that? Yes.
Idadi kubwa ya wanafunzi hao wakiwa mayatima leo hii hawana wa kuwatetea kukanyaga sio tu shule ila hata lango la hospitali yenyewe.
We have been told to move out, to move from the gate. We are just in a nearby shop. Now what is this? Where is Uhuru Kenyatta? Where is DP Ruto? Yes. Ruto uko wapi?
Hata mmoja wa wateja wangu amepigwa nao vijana hapa hivi, na nasikia ni magunzo wale wamenunuliwa, walikuwa kwa St Mary's, so wakakuja kufukuza watu wa St Mary's walikuwa kwa hapa nje, wakakuja kuwafukuza. Lakini kile inashangaza ni hata ukijaribu kupiga simu police station hakuna polisi yote anakuja.
Msimamizi wa kitambo Kasisi Frida akiwa angali kubainika aliko, wanafunzi hao wamelazimika kutafuta makao katika kituo cha kuwasaidia watoto cha Good Samaritan kilichoko mtaani Mathare.
Wache father achukue mali yake kwa sababu yeye ndiye imetushikilia maisha yetu.
We want to ask Cardinal Njue, are those sisters real sisters ama they are business people? How can they take out kids who have no parents, wanawafukuza nje? Are they supposed to help ama they are supposed to chase them away?
Kwa muda sasa hospitali ya St Mary's imekuwa ikizingirwa na mzozo wa uongozi unaohusu mishonari kutoka Marekani William Frieda na kundi la watawa wanaosisitiza kwamba wao ndio wasimamizi halisi wa kituo hiki. Cecilia Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii, na pumua kidogo tu, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuangazie taarifa. Mzozo unaohusisha usimamizi wa hospitali ya kimisheni ya St Mary's hapa Nairobi sasa umechukua mkondo tofauti baada ya zaidi ya wanafunzi 160 wa shule iliyo kwenye hospitali hiyo kufurushwa na watu wanaodaiwa kuwa wahuni wa kukodishwa. Mwanahabari Cecilia Wakesho anaripoti kwamba mwanafunzi ama wanafunzi hao, wengi wao wakiwa ni mayatima, sasa wamelazimika kupewa hifadhi wakisubiri mzozo huo kusuluhishwa.
Walikuwa wamebebana na mabegi yao tayari kukata kiu cha masomo ilivyo ada kila muhula. Hali ikawa sio hivyo, hii ikiwa mara ya pili tangu shule kufunguliwa wiki jana, ambapo wanafunzi hawa wa shule ya St Mary's wanafurushwa na wahuni wanaodaiwa kukodiwa na uongozi mpya wa hospitali hiyo.
Some of us have been beaten, some of us have been injured, some of us have even been taken to the hospital.
We are just students. How can you even attack them? They are goons, they are beating us with stones. We have just come to ask about our school. What is wrong with that? Yes.
Idadi kubwa ya wanafunzi hao wakiwa mayatima leo hii hawana wa kuwatetea kukanyaga sio tu shule ila hata lango la hospitali yenyewe.
We have been told to move out, to move from the gate. We are just in a nearby shop. Now what is this? Where is Uhuru Kenyatta? Where is DP Ruto? Yes. Ruto uko wapi?
Hata mmoja wa wateja wangu amepigwa nao vijana hapa hivi, na nasikia ni magunzo wale wamenunuliwa, walikuwa kwa St Mary's, so wakakuja kufukuza watu wa St Mary's walikuwa kwa hapa nje, wakakuja kuwafukuza. Lakini kile inashangaza ni hata ukijaribu kupiga simu police station hakuna polisi yote anakuja.
Msimamizi wa kitambo Kasisi Frida akiwa angali kubainika aliko, wanafunzi hao wamelazimika kutafuta makao katika kituo cha kuwasaidia watoto cha Good Samaritan kilichoko mtaani Mathare.
Wache father achukue mali yake kwa sababu yeye ndiye imetushikilia maisha yetu.
We want to ask Cardinal Njue, are those sisters real sisters ama they are business people? How can they take out kids who have no parents, wanawafukuza nje? Are they supposed to help ama they are supposed to chase them away?
Kwa muda sasa hospitali ya St Mary's imekuwa ikizingirwa na mzozo wa uongozi unaohusu mishonari kutoka Marekani William Frieda na kundi la watu.
Taarifa zaidi endelea kuwa na